Nadhani tuunde bodi ambazo zina sifa za kufanya kazi katika hayo maeneo, na si tu bodi ambazo okay, upande wetu wa kisiasa kuna wenye viti wa bodi tunawaweka kisiasa, lakini tunawaweka with special mission, hatupeleki tu. Kwa mfano upande wa TANAPA na nani na nani, kuna aina ya watu ndo tunapeleka huko. Unfortunately wale ndo wanatusaidia kutupa taarifa ya ubadhirifu unaofanyika huko, uhatarishaji wa usalama unaofanyika huko, wale ndo wanatusaidia kutupa taarifa kuliko hata wenyewe wenye vitengo. Kwa hiyo huku nako kukatizamwe vizuri. Lakini pia TANAPA hawa walipata pesa za Uviko, wamefanya nini sijui, na zenyewe CAG kazitizame zimefanya nini pesa za Uviko ndani ya TANAPA. Tuliwapa kurekebisha mambo ili COVID itakapomalizika, watalii wakija, Royal Tour akifanya kazi, vitu vyote vimenyooka. Sasa katizame kweli vimenyooka, hiyo pesa matumizi yake yako wapi? Kwa hiyo huko nako kuna kazi ya kufanya. Kwa ujumla, ndugu zangu mlioko hapa na mnaonisikiliza, tuna kazi ya kufanya ili kufanya rasilimali za nchi hii zitumike vile inavyopaswa. Mimi naamini tukijitahidi kwa kiasi kikubwa tunaweza kuondoa hii hali iliyopo, lakini ni kutumia mifumo na kuweka nidhamu ndipo tunaweza kufikia huko. Tukilegalega kwenye nidhamu na hatusimamii nidhamu kwa sababu sisi wenyewe ni beneficiaries. Ingekuwa hatu benefit na hayo mambo, tungesimama tukawasimamia wenzetu. Ni kwa sababu tuna benefit. Why? Kwa sababu ukija mfumo hapati kutia mkono. Asipotia mkono wewe utapata cha kwako saa ngapi? Ile syndication inayoanza wizarani mpaka kule chini itafanya kazi saa ngapi? Kwa hiyo niwaombe sana, nchi hii kama tutasimamia rasilimali zetu, huko mbele tutapunguza kiasi kikubwa shughuli za mikopo, kikubwa sana. Tutakopa when it is necessary, tutakopa kwenye flagship programs, miradi mikubwa ile ya kitaifa tutakopa, lakini mambo mengi mengine humu ndani tunaweza tukafanya wenyewe. Twendeni tukasimamieni rasilimali, ukusanyaji na matumizi yake. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena taasisi mbili, niwaombe msichoke, nendeni katufanyieni kazi kama tulivyowakabidhi na mtuletee taarifa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Shukuru sana, ripoti tumezipokea nami nitazipeleka bungeni mapema sana.